Mimi nasema kero yenu ya muda mrefu sasa tunafikia mwishoni, kwa sababu tuna uhakika wawekezaji tunao, na sasa wanasubiri kulipa tu. Sisi tunawasubiri watulipe tuzilete fedha. Kama ingekuwa serikali peke yake ndio inalipa, tungeshaweka kwenye bajeti. Lakini EPZA wale wawekezaji ndio wanalipa, na hapa tumeshawapata. Kwa hiyo tusubiri wala wakamilishe, alafu tuje tumalize tatizo hili la muda mrefu. Kumbe la kutoka mwaka 2008, 18. 2008 ni muda mrefu. Serikali ya awamu ya tano haitamtelekeza mwananchi wake. Serikali ya awamu ya tano itawatumikia Watanzania wao. Serikali ya awamu ya tano, tena mimi nikiwa ndio mtendaji mkuu serikalini, sitawaacha. Niwape siri, niseme nisiseme? Anayeniletea maji mngoni. Kwa hiyo nyie wote nyie, wengine wakwe, wengine mashemeji, basi tu mmejaajaa hapo. Niko makambi na maposeni hapo. Sasa shida iko wapi? Na mimi niko. Ndio kwa sababu nimesema lidodo libweli hili. Maanake mimi niko sehemu yenu. Nitasimamia. Nataka niwape matumaini. Mheshimiwa Diwani, umeniona mara kadhaa. Hata juzi nilipokuwa na Tunduru ulikuja kueleza hilo wakati ule mbunge anaumwa. Leo jana umekuja airport kunisubiri, umenikumbusha kama vile ratiba yangu haiji huku, lakini umesema. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na mkuu wa mkoa walipokuja Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM, walipoomba nafasi ya kuja kuniona, niliwakaribisha nyumbani. Wamenieleza kati ya mambo wananiambia ni la EPZA. Kwa hiyo nikasema sasa ngoja nije nijibu, kama mpaka mwenyekiti wa chama na mkuu wa mkoa, lakini mbunge pia alishasema, na labda wananchi bado hawajaamini, acha niende mimi nikaseme, niwaambie ili waelewe, mtuvumilie katika kipindi kifupi kijacho. Kama ambavyo tumesema wawekezaji ndio wanatulipa, alafu ndio tunalipa, na wala sio hapa tu, EPZA zote. Mkoa wa Pwani tumechukua eneo, Morogoro tumechukua eneo, Dodoma hapa juzi, Iringa, Mbeya nimekwenda, nimetembelea EPZA, na sasa wameshaanza kujenga kiwanda cha kuchakata chai. Kwa kila eneo na fursa zake. Nimeenda Mtwara, wanataka kuanzisha bandari kavu. Nimeenda Kigoma, bandari kavu na viwanda. Nimeenda Singida, wana eneo kubwa. Nataka niwahakikishie EPZA tulianzisha zamani, lakini mkakati wa rais wetu wa viwanda, shughuli hizi zinakwenda kwa kasi. Mimi nina matumaini makubwa kwamba wananchi, malipo haya kupitia malipo wanayolipa wawekezaji wanaowekeza hapa, na kwa kuwa tunao na wanaonyesha nia ya kulipa, na bado taratibu za kukamilisha kulipa watazilipa. Wakishalipa tu mzigo huo haukai Dar es Salaam, moja kwa moja mpaka hapa.